Naibu Waziri Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amehimiza matumizi ya bidhaa za mifugo zinazozalishwa ndani ya nchi badala ya kuendelea kutumia bidhaa za mifugo zinazotoka nje ya nchi ili kuipa kasi sera ya uchumi na viwanda. Mwandishi wetu Asheri Thomas anatuarifu zaidi.
Pamoja na Tanzania kujivunia kuwa miongoni mwa mataifa yenye idadi kubwa ya mifugo barani Afrika, lakini ulaji wa nyama na unywaji wa maziwa unatajwa kuwa bado ni changamoto miongoni mwa wanajamii.
Mi kiukweli kwa maziwa bado sipendelei kuyanywa na bado sijui umuhimu wa maziwa.
Huwa napenda kunywa maziwa asubuhi na jioni, na sababu inayonipelekea mimi ninywe maziwa, kazi yangu ninayoifanya huwa ni ya vumbi.
Hapa nakunywaga maziwa kwa siku nusu lita, ile kwa sababu watu wengine hawanywi maziwa kwa sababu hawajui faida ya maziwa.
Watungaji na watekelezaji wa sera wanakutanishwa na uzinduzi wa maadhimisho ya wiki ya maziwa. Kupenda vya nyumbani ni somo la kwanza.
Unakwenda kung'ang'ana kununua maziwa ya kopo ya unga, tena maziwa yenyewe huwezi kuyachemsha isipokuwa mpaka uchukue maji uende kuchanganya, unaongeza gharama. Kwa nini ufanye hivyo? Na huo unaochukua uchumi unakwenda kuupeleka nje ya taifa letu. Ni lazima sisi Watanzania tukatae kuendelea kuwa ni wanunuzi tu. Ni lazima tununue vya kwetu. Sote kwa pamoja tukubali kutumia vile vilivyo vya kwetu, tusiendelee kutumia vitu vinavyotoka kusikojulikana, wakati sisi vya kwetu tunavyo hapa vimejaa tele.
Samaki mkunje angali mbichi, unatolewa wito kuhamasisha watoto kunywa maziwa.
Tukifanya hivi, kwanza tutajenga utamaduni wa watoto wetu kuzoea na kunywa maziwa kila siku watakapokuwa wadogo mpaka watakapokuwa watu wazima. Maana leo huwezi kuanza kumlazimisha mtu kama Profesa Mwamfupe, mtu mzima hapa wa miaka 60 70, kuanza kumfundisha tabia ya kunywa maziwa.
Hamasa kwa jamii kwa ujumla inapewa uzito.
Ni wakati sasa wa kutumia bidhaa hizi. Maziwa yanasababisha ngozi yako inakuwa nyororo. Maziwa yanaondoa cholesterol.
Unywaji wa maziwa umeongezeka kutoka lita 49 kwa mtu kwa mwaka mpaka lita 54.7 kwa mtu kwa mwaka. Vituo vya kukusanyia maziwa vimeongezeka kutoka 195 mwaka 18-19 mpaka vituo 221 mwaka 19-20.
Wakati mapendekezo ya Shirika la Chakula Duniani ni mtu mmoja kunywa lita 200 za maziwa kwa mwaka, kwa Tanzania unatajwa wastani wa lita 54. Asher Thomas, TBC.